Kama ninaitwa huko. Mimi sikuwa najua ni wapi, kwa sababu mahali kanisa ilikuwa imejifisha sana. Sasa mimi hata wakati kulikuwa mchana ndio nilikuwa najaribu kuangalia, na hii kanisa ilikuwa inahubiri asubuhi, inakuwa wapi? Nikiwa katika harakati za kutembea tembea ndio nikaona kibao kimeandikwa Fire Battalion. Nikashindwa, Fire Battalion ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoenda mahali pale ilikuwa siku, nakumbukaga hiyo Sunday ilikuwa ya Jumapili. Kwa hakika nilikuta Mungu mahali pale. Na kutoka siku hiyo maisha yangu ikaanza kubadilisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya hii maono ambayo mtumishi wa Mungu alipewa na Mungu ya hii madhabahu. Na ningewaomba tuzidi kuishikilia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hata kuna wengi hapa wakiulizwa leo watoe ushuhuda watasema walisikia kikero, si ndio? Walisikia Holy Speaker. Nakumbuka kuna wakati tulikuja hapa kuhubiri, ilikuwa Tuesday. Kwa sababu tunakuwaga tunahubiri na Holy Speaker lunch hour, evening service na asubuhi. Kijana mmoja akiwa kwao pande ya Modhama akasikia sauti. Pauline ndiye alikuwa anaongoza worship hapa. Huyo kijana hiyo sauti akatiwa na akasikia kitu kimemwingia, afuate hiyo sauti mahali inatoka. Akakuja, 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 akaingia. Praise the name of the Lord. Na huyo kijana ndiye alituletea hii laptop. Mnaonaga tunatumia hapa. Nasema hivyo na ili muelewe ya kwamba ile kazi tunafanya mahali hapa si kazi ya bure. Hii maono ambayo mtumishi wa Mungu alipewa na Mungu, kuna makusudio ambayo Bwana huwaga anataka kutekeleza, na mengine hata haijafika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuzidi kuombea mtumishi wa Mungu na kumshikilia, kwa sababu kazi hii tusipomshikilia, hii kazi ni kubwa, hii maono ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile mnasikiaga Reverend akisema ya kwamba sisi ndio kondoo wa kuzaana. Haleluya. Yeye ni mchungaji, nazo kondoo zifanye nini? Zizaane. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo nimeokoka, hata kupewa fursa hii na mtumishi wa Mungu hata ya kuhubiri sio kawaida. Si kusema ati mimi ndiye najua kuhubiri sana hapa. Kuna wahubiri wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Reverend angehubiri, si ndio? Lakini kwa sababu ya hiyo upendo ndiye anaona anatulea na ili tuendelee kukomaa. Praise the name of the Lord. Anaweza kuhubiri ibada ya asubuhi na ahubiri pia hii ya mchana. Na hata lunch wanaweza kuhubiri, si ndio? Mwezi mzima. Haleluya. Lakini kwa sababu kuna watoto wanalea, ndio tunapewa hiyo nafasi. Na nashukuru wote ambao mmetuongoza ibada siku ya leo. Tupigie hawa wametuongoza ibada makofi mazuri. Na wale wametuhubiria siku ya leo, tunashukuru kwa sababu ya Kate ametuongoza vizuri na Mungu ambariki. Nyambura ametuongoza kuitisha matoleo vizuri sana. May God bless them. Hallelujah. Tunaombea wanarika wetu, Mungu akazidi kuwainua na wakazidi kuwapatia nguvu. Nataka tusimame tuombe kwa ajili ya neno. Hallelujah. Inua mkono wako juu. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu kwa sababu ya dhuhuri ya leo. Ni asante kwa neno ambalo umetia katika moyo wangu na katika kinywa changu, na ili Bwana tukaweze kusemelezana na watu hawa. Wacha Roho Mtakatifu kachukue shukrani na ukanene na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Roho wa Bwana ukatawale katika madhabahu haya, na kila roho na kila wazo na kila maroho ambayo huinukanga wakati neno linaponenwa, hii maroho tunaiteka nyara na kuiweka chini ya nyayo zetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu utatenda mambo makubwa, kwa sababu neno lako linaweza kubadilisha maisha ya wengi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Praise the name of the Lord. Kwa haraka nitanena kwa dakika chache kwa sababu ya haya mambo ambayo iko mbele yetu. Nataka kunena ujumbe katika kitabu cha Yohana chapter 10. Na ningependa tukaweze kuangalia maneno ambayo Yesu aliweza kuongea pale. Na kuna jamaa moja aliongelea juu yake ambaye anaitwa mwizi. Haleluya. Wengi wakati tunasikia mwizi anatajwa tunatetemeka, kwa sababu wengi tumekutana na wakora, si ndio? Na wewe kama haujawahi kujikuta umeingia chini ya kitanda usiku, wewe haujui mwizi ni nani. Praise the name of the Lord. Na usikubalie hali hiyo ikaweze kukupata siku moja. Mimi kuna siku nilijaribu kuingia kwa chini ya kitanda, lakini kwa neema ya Mungu tu hawakuingia. Haleluya. Waliweza kupiga manyumba mengine hapo, wakaiba, wakabeba vitu.
Saa hiyo mimi nilikuwa nashuhudia nikiwa chini mahali. Haleluya. Na ndiposa Yesu akaongea kuhusu mwizi katika hiyo chapter 10 verse 10. Akasema ya kwamba mwizi ama mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini akasema ya kwamba mimi nilikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nayo tele tele. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumesikia kazi ya mwizi ni gani? Kazi ya mwizi ya kwanza ni kuiba, na kazi ya pili ni kuchinja. Haleluya. Kwa hivyo wakati unasikia mwizi anakuja kwako, unasikia mwizi anakuja kwako na hakuna kuku ya kuchinjwa ama hakuna kondoo ya kuchinja, ujue nani anataka kuchinjwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati unasikia mwizi anakuja, kama vile Kristo alivyosema, haji ila tu aibe, achinje na aharibu. Praise the name of the Lord. Unajua mimi hii Nairobi nimekutana na wakora mara kadhaa. Na mara yangu ya mwisho kukutana na wao, tulikutana na wao hapa kwa geti ya kanisa. Na wakaweza kutoa bunduki na wakaweza kubeba 26,000. Ilikuwa saa 1 jioni. Kwa hivyo nikiongea ama nikielewa hii maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea, naelewa ni nini. Kwa sababu mwizi akikuja, kile kitu cha kwanza analeta ni hofu. Nakumbuka usiku huo sikupata usingizi. Nililala nikitetemeka. Kwa vile bunduki ilifanyiwa, ilikokiwa hapo. Hata hiyo sauti kwa leo naikumbukaga kwa masikio yangu. Kwa hivyo mwizi haji ila aibe na achinje na kuharibu. Kwa nini waizi walikuwa wananitarget? Nilikuwa na mtoto kwa hospitali. Mtoto ambaye alikuwa amekaa almost 5 months pale Kenyatta National Hospital. Na hawa waizi walikuja kuelewa ya kwamba nilikuwa na pesa ambazo zilikuwa zinahitajika kwa hospitali. Kwa sababu the next day mtoto wangu alikuwa anahitajika aende Aga Khan akafanyiwe MRI, alikuwa anahitaji 30,000. Kwa hivyo huyu mwizi alielewa niko na pesa na alielewa hii pesa ni ya nini. Kwa sababu hata tulipoachana waliniambia kuna kitu walisema, maneno waliongea hapo, nikajua ya kwamba walikuwa wanaelewa niko na pesa. Praise the name of the Lord. Lakini kitafakari jambo hilo, ndipo kuanga naelewa ya kwamba kuna destiny ya mtoto ambayo ilikuwa inataka kuharibiwa. Kwa sababu mwizi anakuja kuua na kuharibu. Purpose moja yako kuharibiwa ama kuibiwa ni destiny yako ikaweze kuharibiwa na maono yako ikaweze kuondolewa. Praise the name of the Lord. Ndipo Yesu akaongea hii maneno ya kwamba mwizi anakuja haribu, na destiny za watu wengi zimeharibiwa. Destiny ni hatima yako, mahali ambapo Mungu anakusudia ukafike. Kuna wengi maono yao imeibiwa. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naombea mtu mwingine ambaye niliona ako na shida, kwa sababu sio kawaida kuona mtu amefanya harusi, amefanya ndoa takatifu, na baada ya miaka 3 ametupa mke na watoto na ameoa mke mwingine, na baada ya kuoa huyo wa pili akaoa tena mwingine. Nilipoangalia jambo hili nikaona sio jambo la kawaida. Sasa mimi nikaingia katika maombi kumwombea, nikimfungulisha. Ndipo nikasikia ndani yangu ya kwamba huyu mtu si yeye anaishi tena. Huyu si yule mtu ambaye ulikuwa unajua. Mawazo yake ilitolewa, akawekwa mawazo ingine ya mnyama. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mambo ingine ambayo unaona wanadamu wakifanya, ujue sio wao. Unajua shetani huwaga anatoa hata watu macho. Unawekwa macho ingine. Unaanza sasa kuona mambo ingine ambayo watu wengine hawaoni. Kwa hivyo huyu nikasikia kwamba Mawazo yake ilitolewa, akawekwa mawazo ingine. Ndio unaona sasa mienendo yake sio ya mwanadamu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasoma kuhusu huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Waronge. Huyu aliua mama yake. Aliua mama yake, akaua baba yake. Aliua watu watano kwa siku moja. Na baada ya kuua hawa watu, kwa sababu aliua mama yake akiwa kwa kitchen, mama yake alikuwa anaandaa sapa. Kwa hivyo alienda akamdunga kisu, mama yake akaanguka hapo. Akaua hao wengine wote akawamaliza. Na baada ya kuwamaliza alikaa chini akachukua remote. Hapo hapo maiti zikiwa zimetapakaa kwa nyumba. Kijana wa miaka 20 na kitu akaanza kuwatch movie akiwa amewekelea miguu kwa meza. Praise the name of the Lord. Na ile chakula mama yake alikuwa anapika, akachukua hiyo chakula akawekelea kwa meza na akamaliza zote. Huyo ni mwanadamu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Na ndiposa inatubidi tuombee hata watoto wetu, tuombee watu wa jamii zetu, tuombee watu wa familia, kwa sababu mambo mengine unaona inafanywa na watu, inafanywa na hawa watoto ambao tunalea. Mjue ya kwamba sio mambo ya kawaida, sio wao wanaishi. Kuna kitu kingine, kuna spirit ingine ambayo inaishi ndani yao, ambayo inawaongoza na kuwaelekeza kutekeleza hiyo maneno. Praise the name of the Lord. Unawezaje kuua watu watano na kisha kwa hiyo nyumba unalala tu kwa hiyo nyumba? Kwa sababu alilala hapo, alitoka huko saa 10 za asubuhi. Maiti tano kwa nyumba. Praise the name of the Lord. Kama mimi hata saa hii nikienda pale City Mortuary, hata kuingia hapo nasikia uoga, hata ikiwa mchana nasikia kutetemeka. Huyo mtu ako namo kweli? Praise the name of the Lord. Na ndiposa inatubidi tuombee watu wetu, hata wale tunaona wanafanya mambo ambayo haifai, tuwaombee urejesho, mawazo yao ikarejeshwe. Praise the name of the Lord. Mawazo yao, ile hali ya utu ikaweze kurejeshwa, wakaweze kuperform kama wanadamu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Na hata wewe ukikuta ya kwamba kuna jambo unalifanya ambalo sio jambo la kawaida, ujue kuna shida mahali, ujue kuna kitu kimeibiwa ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo mwizi anakuja aibe, akiiba mawazo. Na hata kuna watu wanaibiwa hata mawazo hata wakiwa kwa kanisa. Kuna mtu tu naweza kumwangalia hapa, ufikirie anafuatilia ibada vile inaenda, lakini mawazo ilishukuliwa, imebaki mwili imekalia kwa kiti. Na ndiposa inakubidi kuombea hata mawazo yako hata unapoingia katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Unaweza kutumiwa na shetani ukiwa tu kwa hiyo kiti umekalia, uanze kupanga mipango ingine na huko tu kwa ibada, uanze kupanga mambo ingine na huko, lakini sisi tukikuangalia umekalia tu kiti, lakini shetani amefanya nini? Amechukua mambo yako, amechukua mafikira yako, ameanza kuifanyisha kazi ingine. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo shetani anaweza kuiba mawazo, anaweza kuiba hatima za watu, azibadilishe, ukute ya kwamba ile maisha unaishi, hiyo maisha si yako, sio wewe ulikuwa unastahili kuishi maisha ile. Unakuta kwamba kuna mtu amesoma, lakini ile masomo alisoma haikulii, hafurahii. Wengine unaona hapa certificate ziko kwa masanduku kwa nyumba, certificate ambazo ziko na grade mzuri, lakini zilikamatwa. Praise the name of the Lord. Lakini siku hii tangaza kila kitu ambacho shetani ameiba, kila hatima ambayo imeibiwa ikaweze kuashiriwa katika jina la Yesu. Zingine ni ndoa zimeibiwa. Unaweza kukuta watu wako tu kwa kanisa, lakini hawana amani kwa sababu nyumbani hakuna amani, kwa sababu furaha ya familia ilikuja ikaondolewa. Lazima tuombe urejesho. Lazima tuambie Mungu, rejesha familia zetu, rejesha mawazo yetu, rejesha hatima zetu, na ili mapenzi yako Bwana ikaweze kutimia. Praise the name of the Lord. Hatuwezi kusomesha watoto wa maisha yao iwe mabaya.
Tutasomesha watoto wengine wanafika na hata university, wawe ni bangi watakuwa wanavuta huko, wawe ndio watakuwa wanatafuta mahali pombe ziko. Hatutakubali hiyo kwa jina la Yesu. Tutawafungulisha na tutawaitisha katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu unaweza kusomesha huyo mtoto na awe na matokeo mazuri, lakini unakuta ya kwamba kile kitu ambacho alipata hakimsaidii. Lakini Mungu ako na uwezo. Praise the name of the Lord. Iwe ni kazi ambayo umesomea haujaipata, Mungu ako na uwezo wa kutangaza upate hiyo kazi. Praise the name of the Lord. Lakini ni tukielewa ile mbinu ambayo shetani anatumia katika ulimwengu wa rohoni ya kufunga karama za watu, ya kufunga vipawa za watu, ya kufunga destiny za watu, na ili wasiweze kuendelea. Praise the name of the Lord. Nakumbuka my elder brother aliweza kusoma elimu ya secondary mwaka wa 1993. Lakini wakati alimaliza masomo alipata grade mzuri sana, lakini certificate ikafungiwa kwa shule. Alikuwa na balance kubwa ya school fees. Akaambiwa hii haupati, hii sasa ni yetu. Haleluya. Lakini kuna jambo moja ambalo lilinifurahisha. My brother alikuwa mwombaji. Ndiye mtu wa kwanza kuona amefunga siku 21 akazirai. Ale tukaanza kumpepeta. Praise the name of the Lord. Na lazima tuelewe kufungulisha destiny zetu. Lazima uelewe wewe mwenyewe kujifungulisha. Kwa hivyo wakati alifanya exam, certificate ikafungiwa kwa shule huko Nyahururu. Na yeye akazidi kuomba, akazidi kumuita Mungu. Praise the name of the Lord. Mzee ambaye amefariki majuzi, Daniel Toroitich arap Moi, ndiye Mungu alinenea. Haleluya. Akamwambia kuna certificate imefungiwa mahali. Tangaza katika nchi ya Kenya, certificate zote za watoto zimezuiliwa mashuleni zikaweze kuachiliwa. Praise the name of the Lord. President Moi alitangaza hivyo akiwa Nyahururu Stadium. Kwa nini alitumwa? Kwa sababu kuna mtu hatima yake imezuiliwa, na pia hata kama imezuiliwa anazidi kuomba, anazidi kung'ang'ana. Kuna watu wengine hapa wamefungiwa mambo makubwa, wamezuiliwa mambo makubwa, lakini msipojua na kuelewa siri ya kujifungulisha, mtakaa katika position moja mpaka utoke katika hii dunia. Lakini tunakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza hatima zetu zitaashiriwa, biashara zetu zitaashiriwa, maono yetu itaashiriwa, vipawa za Roho ambazo Mungu amepeana kwa ukarimu, ambazo zimezuiliwa na shetani, zinaashiriwa, zinawekwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo my brother, wakati Moi alitangaza, yeye alienda kwa shule akiwa na ujasiri sana. Wale walipomwona sasa walianza kuaibika. Haleluya. Wakaanza kumwambia sijui kuna kitabu ulipoteza, kuna nini, kuna nini. Lakini akawaambia president amesema nipewe. Na unajua nyakati hizo Moi akisema kitu ikose kutekelezwa, wewe ambaye hautekelezi ungejikuta gerezani. Kwa hivyo my brother akamwambia mimi sijali kama kitabu ilipotea, lakini ile mfalme amesema certificate nipewe. Akasimama hapo kwa ofisi. Praise the name of the Lord. Walishughulika. Walishughulika. Ikatafutwa mpaka ikapatikana. Alikuja nayo nyumbani. Praise the name of the Lord. Kuna wengine mtapigana vita. Praise the name of the Lord. Kuna wengine mtatoka kwa usingizi. Kuna wengine mtaambia hiyo udhaifu niashirie na ili nikaweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ni nini chako kimeibiwa? Haleluya. Uko na nguvu za kusema ya kwamba kiashiriwe. Bwana akasema ya kwamba katika midomo ya watoto nitatia nguvu na uwezo, na ili nikaweze kunyamazisha adui. Ni watoto gani ambao Mungu anasema juu yake? Ni watoto wa Mungu. Ya kwamba katika ulimi wako Mungu atatia nguvu na Mungu atatia uwezo, na kila neno utakalotamka litaweza kutendeka na litaweza kutimia, na chochote chako ambacho kimezuiliwa, chochote chako ambacho kimefungwa kitaweza kuachiliwa. Praise the name of the Lord. We serve a living God. Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza. Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kutenda mambo makubwa ambayo mengine hatuwezi kuyaelewa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba lile neno tulisomewa hapa na kiti la kuongoza ibada, ya kwamba Mungu ndiye atafungua milango. Mungu ndiye atavunja vunja milango ya shaba. Na hiyo milango haitavunja vunjwa ukiwa umelala. Lazima uamke. Praise the name of the Lord. Na uelewe adui anakuja usiku. Mwizi huanga anakuja usiku.
Hapa ya kwamba mwizi wakati tulilala, siku hiyo ndiyo mwizi alikuja akapanda magugu. Praise the name of the Lord. Magugu mengine mnaona ya magonjwa ilipandwa kwa sababu ulilala. Haleluya. Magugu mengine unaona ilipandwa, unaona ya kwamba unapitia mambo magumu, mengine mambo machungu ya kilio. Hiyo magugu ilipandwa wakati ulikubaliana kuwa na urafiki na usingizi. Lazima tuinuke kama kanisa, lazima tuinuke kama watu wa Mungu, tutetee haki zetu katika ulimwengu wa rohoni. Praise the name of the Lord. Si wananchi wa Kenya wanatokea kwa barabarani, wanachukua placards, wanasema haki yetu, wanasema haki yetu. Wengine wanasema serikali iingilie. Haleluya. Sisi tutachukua placards za kiroho, tutangaze katika ulimwengu wa rohoni, haki zetu zikaweze kuashiriwa, baraka zetu zikaweze kuashiriwa, na tukatangaze, ewe serikali ya mbinguni ingilia kati. Haleluya. Kama serikali ya Kenya inaingilia kati, ya Mungu haiwezi. Haleluya. Si iliingilia. My brother certificate yake ikaashiriwa, na ya wengine ambao hawakuwa wanaomba ikaashiriwa hapo, kwa sababu kuna mmoja amesimama katika pengo. Kwa hivyo siku ya leo wewe unanisikia, utafanya hata baraka za wengine ziashiriwe. Ukikubali kusimama, ukikubali kuinuka. Sisi tumekusanyika hapa siku ya leo kwa sababu kuna mtu alikubali kusikia mwito wa Mungu, naye ni our reverend. Hatungekuwa hapa kama reverend angekataa kusikia sauti ya Bwana na atende mapenzi ya Mungu, hatungekuwa hapa. Haleluya. Hata mimi singekuwa mke, singekuwa na mke hapa, kwa sababu hata huyu mke nilimpata wapi? Kwa hiyo kanisa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati unakuta ya kwamba unalala, ujue ya kwamba kuna hatima za wengine unazuilia. Kuna hatima za wengine unazuilia. Kuna wengine unafungia milango. Kuna mahali Mungu anatazamia ukafike. Kuna mahali Mungu anataka kukufikisha. Praise the name of the Lord. Wengine unaona hapa wako na mwito mikubwa sana, wako na maono makubwa, lakini kwa nini haitimii? Kwa sababu hautekelezi majukumu yako, hauchukui hatua ya imani ya kupigana vita na kufukulisha hiyo maono. Praise the name of the Lord. It is time to wake up. Huu ni wakati wa kuinuka. Hallelujah. Huu ni wakati wa kuinuka. Hata vile mnasikia tunaambiwa tuombee taifa, tusikubali kujiangalilia taifa letu likiharibika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anaangaliaga anaona kama ako salama sana. Anasema mimi niko kwa zoni ya Azimio ama niko kwa zoni ya UDA, huko hakutakuwa na vita. Praise the name of the Lord. Lakini wacha nikwambie, wakati jiwe linaporushwa halijui Azimio ama UDA. Haleluya. Linajua kanyama. Praise the name of the Lord. Siku ya leo taifa la Ukraine, na ni taifa ambalo tunazidi kuliombea. Hilo taifa saa hii hakuna mtu anakanyagisha mguu hapo kwa ile moto imewaka huko. Na ningeomba tukazidi kuombea.